Hello, good morning guys, and how are you? Ni we leo at least nimefanikiwa kuona hiyo premiere ya kina nani ya Senior David, and I can say like seriously, huyo mwanamke anajifanya wazimu, lakini anaendelea tu kubuy time. Na si huyo mama si wazimu, hana wazimu hata kidogo, ni bangi amekunywa ambazo zinamuonyeshaga hakuna kitu kubwa ambaye wanafanya. Wanaonaga yani everything wanafanya iko sawa na iko sawa. Cause ukimwangalia yani anatuambia ukweli bila kutuambia anatuambia ukweli. Nyinyi mumeona hivyo? Ati unajua watoto ambayo wanakufaga hapa hivi tunasikiaga wanaenda hell. Eh? Na mimi sitaki kwenda hell, mimi ni mkubwa. Jua ati wamekufa watoto wamekufa wengi. Eh? Jamani, kwani hii mambo ya kuuza watoto ama hii mambo ya kukidnap, hii mambo kwani ilikuwa hapo tu kitambo? Unajua, I think nimeanza kuangalia hizi loyalty test nini 2020, I think ndio loyalty test zimeingia kwetu Kenya 2020, na pia nini pale kulikuwa wapi 2020 na 2021 ndio loyalty test zikaweza kukua nyingi sana. Hmm? Etu dukane pasera uso ndani ede. Hmm? Era ha. Ya de gobra. Mm.
Parkere her.
Yeah.
Her for da kan vi parkere.
Yeah. So loyalties ndio zikakuwa nyingi sana na hii maofu yani ndio tumeanza kuyaona, manake simu zao zina nini zinachumbuliwa zinatoa hizi maneno. But I think hii mambo ilikuweko mpaka huko kitambo. Kama watu wa serikali wenyewe ndio wanafanya hizi maafa, wanafanya hizi mambo mabaya mabaya, then nini tuta expect nini eh? Juu mimi hata nimeshangaa sana yani like what is happening, like ni nini ambaye lakini inaendelea yani tushaona baka wenye wanaua nini baka watoto live on camera hawanaga huruma yani wako ja, yani wanakaa kama wako normal but they are not normal, manake mabangi zinawaharibu. Hmm? Huyu mama afinywe kabisa juu anajua everything. Kumbe sasa Senior David, we know where he is. We know. Na mumesikia kwa hiyo simu wakati Jay amesanitize, kuna vile umesikia kwamba ati tumeletewa yule kijana yule wa TV yule na yeye mwingine huyo mwingine amesema na mimi naona kazi yangu itaharibika. So hii kikundi ni nyingi sana. Hmm? And I think hii simu ikisanitiziwa hata zaidi they will, yani watapata mpaka mahali nini watapata yani mpaka watu wengi labda wengine wako hapo hivyo Senior David amepelekwa. Yani tuombe tu Mungu aki huyu mtoto asiwe ametolewa makende vile wamesema pale, kwa sababu huyu mama ni kama anawazimu ati nikupee nini mita 5 na Senior Dave akufe ha? Yani apeane pesa ndio mtu akufe. Aki Mungu wa Israeli, Mungu asikubali senior wetu yani afanyiwe mambo kama hayo, asikubalishe yani Mungu usikubali hata kidogo juu hii mambo yani ni watu ambao wanataka kuharibu yani mtu kabisa, yani asiwahi fanya anything else. Hmm? So Mungu amhurumie na tumuombee akuje akiwa salama, akuja kama hajaharibiwa, akuje yani kama yani hakuna chochote kibaya kimemfanyikia, na Mungu kweli ataitwa Mungu. Anyway, mkuwe na siku njema na Walombo Tof. Hapa kwetu ni saa 1, actually ni saa 3 ya asubuhi and tunashukuru Mungu, na Kenya ni saa 5 ya mchana. Hmm? So sijalala, lakini naenda tu kulala tu nikishatoka mahali naenda, alafu nilale baadaye. Na Walombo Tof, mkuwe na siku njema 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 sana. Yes, tutaongea tena vizuri. Mi napenda kutoa video za jioni manake huwa nina relax mahali either kwa job. Okay, bye bye. Bye bye.